Yanga unaonekana una furaha sana.
Na furaha sana sana mwanangu. Yaani sitaki kuongea sana, nataka kwanza
Baraka Yanga, asante Berkane, ubaya ubwela. Hadi ubaya paka huku.
tumwekee ubaya ubwela. Maana halisi ya ubaya ubwela neno la Kizaramo, wanasema maana yake ubaya unarudi. Sasa tumeona ubaya unavyorudi.
Ubaya umewarudia.
Ubaya unawarudia na taratibu unaendelea kuwarudia. Wameanza hapa, wamelipoteza kombe kwa Mwarabu, sisi Berkane tumechukua ndoo, sawa, ubaya umeanza kurudi. Yale wanayoyafanya kwenye ligi kuu, wanavyowaonea wanyonge, wanavyobebwa kwa penati, matuta, kadi nyekundu, madakika ya ajabu ajabu. Sasa wamekutana na wanaume. Refari ambaye amenyooka, sawa, anatafsiri sheria 17 za mpira kwa uweledi, hana makando kando. Sasa umeona wanavyopata shida.
Baraka amenyoka kivipi huku Pirato ambao ameamua mchezo wenu dhidi ya Mamelodi Sundowns mkasema amewanyonga kwa goli la Aziz Ki. Ni huyo huyo ambaye amewanyonga pia watani zenu. Kwa upande wao wanasema wamenyongwa.
Hayo ni makosa ambayo yanatokea siku zote, sijui umeelewa. Hayo ni makosa na ikumbuke kabisa katika mashindano haya makubwa kuna vitu vinatokea, lakini katika mchezo wa jana sikuona makosa kabisa ya mwamuzi. Kama uliangalia timu ile imecheza dakika 90, wakaongezewa kipindi cha kwanza dakika 6, kipindi cha pili dakika 9. Mwamuzi gani ambaye ana lengo la kukunyonga na kuongezea dakika kama hizo? Sisi tunacheza na SM Alger, tuliongezewa dakika 3, wakati mpira ulichezwa dakika 75 tu, mabomu yalitawala uwanjani, tukaongezewa hizi 3. Vile ndo kunyongwa. Lakini unaongezewa dakika 9, unapata on target moja, bado unamlaumu refa. Kwa kweli, yani mechi nzima unataka umfunge mtu goli 3 bila, alafu wewe unapata on target moja, then kipa wako anaendelea kufanya makosa ya ovyo ovyo, alafu unataka eti mtu asipate goli hata moja. Na timu kama Berkane tumeona ni vitu, ni ndoto za Alinacha tumezishuhudia.
Kwani ile red card hujaiona?
Red card ni red card ya wazi, alikuwa na kadi ya njano kipindi ya kwanza, lakini pia amecheza makosa mengi na refa amemuonya tukiwa tunaona kabisa kwenye TV zaidi ya mara mbili kamuonya. Ya tatu anatokea nyuma anaenda kucheza foul kabisa kutokea nyuma, ni faulu ya kadi ya njano na tayari na kadi ya njano, kwa ni straight red card anapewa. Anapewa kadi nyekundu kulingana na kadi ya njano aliyopata mwanzoni.
Baraka wanasema nyepesi ile.
Hapana, hakuna kadi nyepesi. Umeona kadi mtu katokea nyuma, jamani tujue mpira, na wakati anapewa ile kadi nyekundu amechezewa faulu akitokea nyuma, na wakati akiwa na face mabeki wawili pembeni kulikuwa na mshambuliaji wa Berkane, kwamba alikuwa anapiga through pass, jamaa yuko mwenyewe anaenda kufunga. Kwa hiyo ni shambulio hatari. Na kwa hiyo ile kadi ilikuwa ina sababu mbili. Kwanza ni faulu kutokea nyuma, cha pili kulikuwa na advantage kwa wale Maberkane ambao walikuwa wanaelekea kufunga. Pale jamaa alikuwa anapiga pasi katikati ya mabeki, jamaa anaenda kufunga, alikuwa yuko mwenyewe pembeni kule. Simeelewa. Kwa hiyo refa akaona kabisa hii tafsiri za sheria 17 za mpira, hii ni kadi ya faulu. Sawa, ni faulu ya kadi ya njano. Kwa sababu tayari ana njano ni nyekundu waziwazi. Kwa hiyo ni uchanga wao, ni udogo wao na lack of professional ndio kilichowafanya wakapoteza mchezo.
Wanadai kuwa kama goli lenu lilivyokataliwa kule South Africa na wenyewe goli lao limekataliwa uwanja wa Amani.
Hivyo ni visingizio tu, hakuna mtu ambaye aliona. Hapa mashabiki wa Simba hata hawakushangilia makumbusho, sababu kila mtu alikuwa anaona ni clear offside, na ndio maana hakuna mtu unayemwona anapiga kelele. It was a clear offside. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kulalamikia lile goli. Tatizo wamezoea kubebwa. Ukishazoea kubebwa ndio madhara. Ni sawa sawa na mtu ambaye amezoea kuishi. Ushamuona mtoto wa kambo? Mtoto wa kambo amezoea kuishi kwa manyanyaso. Anapoenda kokote anahisi ananyanyaswa. Na hivyo hivyo mtoto ambaye sio wa kambo amezoea kudekezwa, akimpeleka sehemu anaona kama ananyanyaswa. Kwa hayo ndio maisha walioyazoea Simba, wamezoea kubebwa na waamuzi. Umeona, na mamlaka zikikaa kimya, wamezoea kuona wanapewa penalti za ajabu ajabu. Kwa hiyo jana walitegemea wapewe penalti 3 ili washinde mechi. Sasa jamani, hii ni CAF Champions League. Hii ni CAF Confederation ambayo sio kubebwa bebwa, huku bora ndo anashinda. Mwenzako katoka na goli 2 nyumbani, amesema kabisa nakuja kuchukua ubingwa, hajaja kushinda, nakuja kuchukua kombe. Kwa anakuja na tactic akijua nina advantage ya goli 2. Goli 2 ndani ya fainali kwenye mguu wa kwanza ni goli nyingi sana. Na iko amekiona. Wewe unategemea umfunge Berkane goli 3 ambao tangu mashindano yaanze hujawahi kumfunga mtu 3 bila. Tangu mashindano yaanze unataka umfunge Berkane bila kupata goli. Berkane tangu anaanza mashindano hajawahi kufunga goli zaidi ya 2, ni 3, 4, 5. Sasa mechi moja tu ndio amepata goli moja ambayo ni 1-1. Unategemea asipate goli na hakuna sehemu ambayo amecheza bila kupata goli. Unategemea umfunge 3 bila. Haya, wewe unategemea umfunge Berkane goli 4 ndapo akipata goli moja. Wewe tangu mashindano yaanze umeshinda goli 4 lini? Kwa ni vitu ambavyo haviwezekani. Jana tulishuhudia ni rede. Unaelewa rede? Rede unakaa huku na huku, unacheza katikati, anaruka masobiso misamba, lakini ili ushinde inabidi ujaze kichupa kile, ukijaze mchanga. Berkane kazi yake jana ilikuwa ni kujaza mchanga tu chupa. Wao wanaendelea kuruka masobiso tu.
Wanasema kwamba fainali huenda ikawa ni bora zaidi ya ile fainali mliocheza na USM Alger.
Sasa naomba nikuulize swali, twende kwa fact. Fainali ya kwanza mimi nilipoteza kwa 2-1, nilipata goli nyumbani, nikafungwa 2. Wao fainali ya kwanza wamepiga 2-0. Fainali ya pili mimi nikaenda nikashinda 1-0 ugenini. Ye fainali ya pili katoa 1-1. Na kiwango kibovu, kwa sababu huwezi kuniambia umecheza mpira ulikuwa na kiwango kizuri wakati on target unayo moja na wewe unahitaji magoli ili ushinde. Kwa hiyo ni kiwango kibovu. Huwezi kuniambia, kwa sababu Berkane jana ameishi katika misingi yake, amefanikiwa katika mbinu zake. Alikuwa anataka kushambulia kwa kushtukiza, lakini defense kwa kulinda goli zake mbili. Kafanikiwa, akafanya on target 5. Wewe ambao unasema ulikuwa unashambulia umemiliki mchezo una on target 1, kwa nani kafanikiwa? Tunaona Berkane amecheza na amefanikiwa katika mbinu yake au mikakati yake, lakini Simba ameshindwa kufanikiwa, na sana sana amezidi kufanya uzembe wa kutengeneza kadi nyekundu ndani ya mechi ya finali. Kwa tunashuhudia ni timu ambayo unaiona inakosa ukomavu, wanapata exposure ya mashindano ya kimataifa, lakini experience wanashindwa kuipata. Ni uzembe uliopitiliza. Kwa hiyo mimi naona ni timu ambayo inaitia tu aibu taifa kiukweli. Inatia aibu taifa.
Aibu.
Wameisema sana Zanzibar, wameisema wapataki wapataki. Mwisho wa siku umeenda kuchezea pale pale. Umefika pale unatolewa hatua ya fainali. Kombe linaondoka kabisa, linaenda Morocco, linatokea hapa nyumbani. Ni aibu kubwa. Kombe libidi lije Magogoni, kombe libidi liende kwa Hassan Mwinyi pale Ikulu, Mwinyi alishike, lakini hawa wameliacha Berkane wanaondoka na kombe. Kwa tunashuhudia ni aibu ya wazi wazi. Walikosa kombe rais akiwa Mwinyi, kama mnakumbuka mwaka 93 Hassan Mwinyi. Aya, kaja mwanae, wametoa draw, wamekosa tena kombe hapa hapa. Sasa ili tuwaone hao wanachukua labda ndoo, ina maana tuhesabu miaka 40 ijayo mjukuu akiwa rais.
Hii tunabeba.
Ndio maana yake tunabeba iko wapi? Iliko wapi walilobeba? Baba kombe la Kisugu lile. Tumeliona lile kombe ile ndio alifanikiwa kubaki nalo. Na wamejitia laana wenyewe.
Kombe la Kisugu.
Hey, wamebaki na kombe la Kisugu. Kisugu inabidi sasa wachukue lile kombe wapelekee pale Msimbazi washerekee. Ukimuona Simba ana kombe, ukimuona Simba ana kombe, toa, piga simu kwa polisi haraka iwezekanavyo, maana yake ile kombe ameiba. Hakuna kombe atakalochukua msimu huu.
Ukimuona Simba na kombe.
Ana kombe, piga simu kwa polisi haraka iwezekanavyo, hilo kombe ameiba. Eza kaja Jangwani kaiba kombe au kaenda Berkane kaiba kombe. Ndio ukimuona kombe Simba ana kombe. Kwa hiyo mimi nawaambia ukweli ndugu zangu, hawana timu ya kuleta kombe hapa. Timu pekee itakayoleta kombe katika ardhi ya Tanzania ni Young Africans, full stop.
Baraka, tumalizie kwa tukio ambalo lilitokea pale uwanja wa Amani. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans walionekana kuzongwa sana na mashabiki wa Simba, wengine mpaka kupelekea kuwa kama taharuki pale. Kwenu upande wa Young Africans mmeonaje hiyo hali kama watani wa jadi?
Ni kitu ambacho kimeniuma kwa kweli, na hiki kitu kinaniuma kwa sababu nimeona kinatengenezewa mazingira ya kupandikizwa. Sawa, hiki kitu hakikemewi, kinakaliwa kimya na mamlaka. Tumeshuhudia Simba wakiwa wameizoea sana hii ligi pamoja na mamlaka za soka. Wanafanya vitu vingi vya ajabu. Tumeshuhudia viongozi wao wakishinikiza ugomvi na vurugu. Mzee yule wa Simba pamoja na msemaji wao walitoa kauli ambazo unawaambia watu kwa tukifungwa sisi pale Amani hatoki mtu. Unasema sisi tukifungwa eiza sawa tukasikie Kisutu au tukasikie hapa Zanzibar. Yani vitisho hivyo ndio vilivyowapa nguvu mashabiki wa Simba, kwa sababu viongozi wao walitoka hadharani kuwatia nguvu ya kufanya maovu. Sasa bodi ya ligi TFF wamekaa kimya, hawajaongelea chochote. Maana yake ni kwamba hiki kitu kimekaliwa kimya. Tunaona mheshimiwa waziri wetu, naibu waziri anajaribu kuwasemea kwamba Simba wameonolewa na refa katika mashindano ya CAF. Aje, haya mashindano ya nyumbani kabisa hapa. Vitu vingapi vinafanyika? Mbona hujatoka hata siku moja kusema kwamba ni uonevu? Kwa maana yake unatoa kibanzi katika jicho la mwenzako, boriti kwenye jicho lako uioni. Ndio kilichotokea. Sasa tunaomba kama ulivyosema kule, rudi useme na katika ligi yetu madudu wanayofanywa na Simba, huyu ubaya ubwela unawarudia ndugu zangu. Yani ile laana ambayo mnaifanya kuonelea watu, laana ya kuaibisha marais wetu, laana ya kuwapiga mashabiki wa Young Africans, laana ya kuupanda mpira wetu kichwani, inawarudia na inawatafuna, na hiki kitawatafuna hasa hasa. Mimi nawaambia, na hii jezi sitoivua.
Na nilikuwa naelekea huko.
Sitoivua hii jezi.
Mwisho wa kuvuliwa kwa hiyo jezi.
Hii jezi nitaivua pale endapo zimepita wiki mbili. Muda ambao nahakikisha wanasimba watakuwa wako hoi, wamechoka, hawana nguvu, wamejichokea. Hapo nitaivua hii jezi. Lakini kwa sasa nitavua, nitavaa na kuvua, yaani nitaivaa na kufua hii jezi kauka nkuvae.
Shukrani sana Baraka.
Asante sana hawa ndugu zetu hawa. Ngoja nikwambie kitu, inabidi wabadilike.
Mpira wa Simba na Yanga sio maadui, sisi ni watani wa jadi, lakini wanapoelekea wanaonesha uadui. Sasa hiyo haina afya kwenye mpira wetu, inabidi tubadilike. Yanga anafurahi kumuona Simba anazingua, Simba anafurahi kuona Yanga anazingua, huo ndio utani. Lakini katika mambo ya matatizo, mbona tunashikana, tuko pamoja? Lakini katika masuala ya utani, usimpangie mtu cha kukutania. Sisi wamevaa jezi za Mamelodi hawa mpaka ziliisha Kariakoo, mpaka kopi ziliuzwa zikaisha. Sisi tulifanya nini? Tulimpiga mtu? Sisi tuliwahi kumzuia mtu kwenye fainali? Lakini wao wanafanya vitu hivi, ni ushamba, inabidi muache. Sisi tunahamasisha amani, nchi yetu kipaumbele ni amani. Hivi mnavyovifanya mnaondoa amani katika mpira, na ukitoa amani katika mpira unahatarisha amani ya taifa. Inabidi vikemewe hivi vitu kuanzia na mamlaka zilizo juu mpaka Simba wenyewe. Hivi vitu inabidi wavikemee, watengue kauli zao. Mambo wanayoyafanya ni ya ovyo, ni ya ovyo, wabadilike. Sisi sio maadui, sisi ni watani. Amani itawale katika mpira wetu. Full stop.
Shukrani sana Baraka.
Asante.